Patikana ni wazi kuwa bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha sekta ya viwanda inazidi kukua na kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi zetu. Hivyo basi, ujumbe wangu kwenu na kwa nchi wanachama wa SADC ni huu ufuatao. Kwanza, tuweke kipaumbele kwenye uhawishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya jumuiya yetu na ndani ya Afrika, yani intra-regional and intra-Africa technology transfer, kabla ya kwenda mbali. Sanjari na hii tuuziane malighafi na bidhaa zingine miongoni mwetu ili tukuze mtaji na kuendeleza viwanda ndani ya jumuiya na bara letu kwa ujumla. Kama Namibia wanahitaji mahindi, tuwapelekee mahindi. Kama South Africa wanahitaji korosho, tuwapelekee korosho, tusiziagize mahali pengine. Kama kuna magari yanahitaji kununuliwa kutoka South Africa kuja Tanzania, tuyanunue. Kama ni sukari inatoka Mauritius inakuja Tanzania, tuinunue Mauritius badala ya kununulia kwingine. Ile market ya watu milioni 350 ndani ya SADC, tutakuwa tumejenga uchumi ndani ya SADC countries. La pili, tujikite kwenye kukuza na kuendeleza ubunifu wa watu wetu pamoja na kuhamasisha matumizi ya teknolojia rahisi, simple technology. Tuna vijana wengi wenye vipaji vikubwa katika sayansi na teknolojia, lakini badala ya kutumia sayansi na teknolojia hii tunakimbilia kwenye mataifa ya mbali na kununua teknolojia kwa gharama kubwa, wakati mwingine isiyosawiri mazingira yetu na mahitaji yetu. Sambamba na matumizi ya teknolojia rahisi ya viwanda, tuhimize zaidi uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, kwani hivyo ndivyo vinavyogusa watu wengi zaidi katika mataifa yetu. Tutambue kuwa viwanda vidogo ndivyo hukua na kuwa viwanda vikubwa. Tatu, tuelekeze jitihada zaidi katika kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza sekta ya viwanda. Mazingira haya ni pamoja na nishati ya umeme ya kutosha na ya bei nafuu na ya uhakika na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mathalani, hapa nchini tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa umeme wa maji utakaozalisha megawatts 2115 kwenye bonde la mto Rufiji. Katika sekta ya usafiri na usafirishaji tunajenga reli ya kisasa kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway, kuanzia Dar es Salaam kupitia Dodoma hadi magharibi mwa Tanzania. Baadaye tutaiunganisha nchi za jirani hadi Rwanda na Burundi. Hali kadhalika tunajenga barabara, bandari na viwanja ambavyo vingi vimezungumzwa na wale walionitangulia. Nne, tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa ili tufacilitate biashara ya viwanda katika nchi zetu. Tano, tuhimize sekta binafsi kwenye nchi zetu kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Sekta binafsi ndio wahusika wakuu katika kujenga viwanda. Jukumu la serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Hivyo changamkieni fursa zilizopo na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Message sent and delivered. Ndani ya nchi za SADC kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye viwanda. Tuna madini. Kila nchi karibu kuna madini. Ukienda Namibia kuna madini, South Africa kuna madini, Zambia kuna madini, Tanzania kuna madini, hata Zanzibar kuna madini ya chumvi na kadhalika. Kila mahali kuna madini, kuna madini ya mafuta, kuna madini ya gesi.
Kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Soko letu ni kubwa likiwa na zaidi ya watu milioni 350. Tulichangamkie. Tukilitumia vizuri soko hili, nina uhakika nchi ndani ya SADC uchumi wake utapanda sana sana sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, napenda kuwashukuru tena watendaji wa Secretariat kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho haya. Lakini pia nawahimiza mfanye majadiliano yenu kwa uwazi kabisa bila kuficha. Matokeo ya majadiliano na maazimio yetu yatakuwa na manufaa makubwa kwa nchi wanachama wa SADC. Mjielekeze kwenye masuala mahususi yanayoweza kuleta mageuzi. Tusiishie kwenye maneno na makablasha tu. Waafrika tumechelewa sana, hivyo tunapaswa kukimbia wakati wengine wakitembea. Mwisho kabisa, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ikiwemo mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, maeneo ya kihistoria na kadhalika. Na wasii mtenge walao muda kidogo mtembelee vivutio hivi. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa maadhimisho ya 4 ya wiki ya viwanda vya SADC yamefunguliwa rasmi, na watakieni majadiliano na maazimio mema, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.